Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi anaitwa Korumba Babas. Kutokana na vurugu mbalimbali ambazo zimekuwa zinasababishwa na waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda katika misiba mbalimbali, uongozi wa bodaboda wilaya ya Arusha umetoa tamko la kulaani vitendo hivyo na kueleza kwamba wako tayari kushirikiana na jeshi la polisi ili kuwatafuta na kuwakamata vijana wote wanaoendesha pikipiki ambao wanajihusisha na matukio hayo. Huyu hapa ni katibu wa bodaboda wilaya ya Arusha ambaye anaeleza msimamo wa kundi hilo ambalo limeajiri vijana wengi katika jiji la Arusha.
Naitwa Hakimu Msemo, ni katibu wa bodaboda wilaya ya Arusha mjini, lakini pia tunashikilia mkoa kwa sababu bado wilaya nyingine hazijawa na uongozi. Lakini tumekuwa tumesikitishwa sana na matukio ambayo yanashamiri, hasa yanayoshirikiana na vijana wetu hawa wa bodaboda. Yako mambo mengi ambayo yanatokea na hawa vijana wetu wa bodaboda ambao sio waaminifu, sio wote, vijana wachache. Tumeona kuna tukio lilitokea ambalo kule Ngarenaro ile dada alipata ajali, na tuliona vijana wa bodaboda walienda kule wakawa wanafanya fujo kanisani, wakawa wanazuia hata mchungaji, maana mchungaji anapotekeleza wajibu wake, na alisema kwamba haweki ule msalaba kwa namna ya ule muumini alivyokuwa anashiriki katika ibada zile. Kwa hiyo wale walilalamika na wakawa wanaleta kama fujo. Lakini liko tukio lingine ambalo kuna yule dada ambaye alikuwa nadhani kule Kijengo walikuwa wanamuita mama la mama, alienda akawa anazungushwa na pikipiki na wale vijana ambao wanapaki kituo cha stereo, lakini mwisho alipata ajali. Lakini naona walikusanyika kule mochwari vijana wale, pia walikuwa wanapita maeneo kwa maeneo, na hasa walivyofika maeneo ya Impala, walisababisha waligonga gari ya watu pale na walienda hivyo, na vijana hawa wanaangaliwa tu. Ni vijana wachache ambao sio waaminifu. Sisi bodaboda ni kundi ambalo hakika tunajipatia kipato, lakini pia tumeisaidia serikali kuajiri vijana zaidi ya 12,000 jiji la Arusha. Sasa wanatokea vijana wachache ambao wanakuja kuharibu tasnia yetu. Cha kushangaza kabisa ni lile tukio la juzi limetokea kule maeneo ya Arumeru Kimandolu kule kwa juu. Wako vijana wamekuja, kuna ule mwenzetu ambaye ni bodaboda alifariki. Sasa wale vijana walikuja mochwari hapo, wakachukua mwili wa marehemu, lakini tuliona barabarani wakiwa wanafanya fujo barabarani, lakini mwishowe walifika kule nyumbani, lakini wakafika kule kanisani. Tuliona waliingilia mpaka majukumu ya mchungaji. Mchungaji ana taratibu zake, na mtu anapokufa anatakiwa apate heshima. Tuliona wakifanya fujo, hata wakimkatiza mchungaji, wakiona kwamba mchungaji anapofanya na haharakishi. Tuliona walichukua ule mwili wa marehemu na wakaenda kuuzika wenyewe, eti wao ndio wanaongoza ibada. Sisi tunaamini mchungaji ni mtu mkubwa, na hata kiongozi yoyote anapofika katika eneo la madhabahu ana heshima, anaheshimu madhabahu ili viongozi wa dini wafanye kazi yao. Lakini hawa vijana wamefika wakaleta fujo katika familia ile. Kwanza nilitake jeshi la polisi liangalie haya matukio ya hawa vijana ambao sio waaminifu. Jeshi la polisi lifuatilie hata hawa vijana ambao wanakuwa wanasindikiza maiti, ambapo ikiwa inapita barabarani wanatumia pikipiki na kuhakikisha wanapita barabarani wakileta fujo. Jeshi la polisi liwe linafuatilia sana hizi misafara kwa ajili ya kuenda kwa ajili ya kumuhifadhi marehemu. Lakini la pili, nitoe onyo kali kwa vijana wa bodaboda ambao wanatumia tasnia yetu vibaya. Sisi umoja wa bodaboda tunadhaminika na tunapewa heshima na mkuu wetu wa mkoa na mkuu wa wilaya, na hasa jeshi la polisi linatupa heshima. Lakini tumemwona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan akihangaika huku na huku kwa ajili ya kuwatafutia vijana fursa ili wajiajiri kiuchumi. Na sisi kama viongozi wa bodaboda tunawasimamia vijana wetu na tunawaunganisha kwa fursa. Sasa tunaona wako bodaboda wachache ambao wanakuja kuharibu tasnia yetu. Niombe radhi sana kwa familia ile ya marehemu. Ile familia ya marehemu, baba wa marehemu na ile familia nzima, kama katibu wa mmoja bodaboda Arusha, tuiombe radhi sana kwa yaliyotokea. Lakini pia kwa umoja wa bodaboda jiji la Arusha, kama mwakilishi wa umoja wa bodaboda, kiongozi wa bodaboda, kama katibu, niombe radhi sana kanisa lile ambalo limefanyiwa tukio hili. Na tena niombe radhi kwa kanisa zima kwamba kikio kilichofanywa na vijana wale ni cha kusikitisha. Kwa umoja wa bodaboda sisi naomba radhi sana kwa mchungaji aliyofanyiwa kitendo kile, na kwa sababu tunashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kuwasaka vijana wale ili tuwapate, ili waende wakawajibike kwa kosa walilolifanya. Sisi tunaheshimu sana viongozi wa dini, tunaheshimu sana viongozi ambao wanatuongoza kiimani, lakini pia tunaheshimu serikali yetu. Na vijana hawa wasipo chukuliwa hatua mapema wataleta athari kubwa.
Si kwamba sisi tunaongoza bodaboda, lakini ifike sehemu kwamba sisi ndio tuwe tunaongoza vijana wasiosikia. Kwenye kundi la bodaboda kumevamiwa na watu ambao ni vijana ambao ni tatumzuka, vijana ambao wanavunja exhaust na kupiga kelele, vijana ambao wanaweka pikipiki vile vitaa. Serikali haitaki biashara hii, lakini na sisi umoja wa bodaboda sisi tunawaongoza kiuadilifu, huwa tunawarudisha ili waiheshimu serikali, lakini wao wanaenda wanaishika serikali pabaya. Hatutokuwa tayari kuungana nao hao. Na vijana woyote wa bodaboda kokote wanaponisikia wajue sasa hatutavumilia matukio haya. Kama tulikuwa tunawaongoza kiuadilifu na haki, sasa itabidi tufuate sheria na kuhakikisha tunashirikiana na serikali na jeshi la polisi. Kila bodaboda ambaye hatafuata sheria na utaratibu, hakika hatutamruhusu apaki kwenye vituo vyetu husika. Kwa hiyo mimi kama katibu wa bodaboda wilaya ninalaani sana sana sana, lakini pia niombe serikali, hasa jeshi la polisi, tushirikiane kuwasaka vijana hawa kuhakikisha wanaingia kwenye vyombo vya sheria, ili sasa tubaki kama umoja wa bodaboda na bodaboda wengine ambao wanapenda nchi yao, wanapenda amani na wanataka kuendesha pikipiki zao ili walishe watoto wao. Niwaombe sana tuwe watulivu na jamii iendelee kutuamini, kwa sababu sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo, tunajitafutia riziki. Jamii isichukulie hivyo kama ilivyochukulia wale vijana katika lile tukio lililofanyika kuleta fujo katika ule msiba. Kwa hiyo mimi kama katibu wa bodaboda niendelee kuwasihi Watanzania wote na watu wa Arusha, endeleeni kuamini bodaboda ambao wanao bodaboda ambao ni waaminifu, lakini pia tutalichukulia hatua swala hili tukishirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunatokomeza hivi vitendo ambavyo vinaletwa na bodaboda ambao wanaleta kuvunja sheria za nchi. Lakini pia watusamee kwa sababu ujana ni maji ya moto. Vijana walioonekana pale ni vijana wadogo wadogo sana. Lakini sio kwamba uwe kijana mdogo mdogo usitii sheria za nchi, sio kwamba uwe kijana mdogo mdogo usiheshimu mamlaka, sio uwe kijana mdogo mdogo usiheshimu madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu ukiichezea shere unaweza ukapata hata ukichaa. Kwa hiyo nitoe wito kwa bodaboda wengine wote, tukio lililofanyika lisirudie tena, na sisi kama umoja bodaboda tutalifuatilia kwa makini na tuhakikisha mmoja mmoja aliyofanya tukio hilo tutamwadabisha kutumia jeshi la polisi na hasa sisi vijana wa bodaboda, ili tasnia yetu ibaki salama na serikali ituone kwamba sisi ni vijana waadilifu ambao tunajitafutia riziki ili kuinua uchumi wa maisha yetu, kuinua uchumi wa vijana na kulijenga taifa letu pamoja, ili kushirikiana na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama na inakuwa na vijana wa kiuchumi na vijana ambao wanaweza wakaleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika nchi yetu.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.